Bwana asifiwe. Tumpigie MC makofi. Tumwimbie. Tumwimbie. Hapa ni mahali everybody is
Somebody.
Tukikaa hapa tuko na furaha na tunamshukuru Mungu. Si Bwana awabariki sana. Ni wakati wa kusikia neno. Enenda mbele zake Bwana, mwambie umefika, anene na moyo wako katika jina la Yesu. Asante Bwana. Mungu na Baba yetu, twalihimidi na kuliinua jina lako, twajiachilia mikononi mwako. Nena nasi, maana tunakungojea siku ya leo katika jina la Yesu. Twakushukuru kwa sababu na neno letu la siku ya leo, na tunakungojea na ili ukaweze kutunenea kwa sauti tutakayokuelewa. Mtumishi wako ni mikononi mwako Bwana, ukamtumie kama chombo cha dhamana, na ili ujumbe wako utufikie. Twaendelee kualika uwepo wako na ili ukaendelee kutawala Bwana, maana ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Tuweke mikono yetu pamoja.
Amen. Si uweze kukaribisha jirani yako mbele ya uwepo wake Mwenyezi Mungu. Mwambie karibu sana. Na mwambie ajiandae kusikia kutoka kwa Mungu, even as we take our seats in the presence of the Lord. Hallelujah. Tuweze kushukuru Bwana kwa sababu ya kutupa siku ya leo, because the Bible says that this is the day that the Lord has made in order for us to rejoice and to be glad in it. Psalms 118 and verse 24. Biblia inasema kwamba hii ndiyo siku, na kama Mungu amefanya siku hiyo, napaswa kufurahi katika njia yoyote ile, na kwa hivyo tunashukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante sana kwa sababu ni kwa neema. Najua ya kwamba mkono wake Bwana ni pamoja nasi, na Bwana hajachelewa kutubariki na ameandaa mambo mema kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo. Nataka tusome neno katika kitabu cha First King. Nikaribisha wageni na wenyeji, watu ambao wameamua kuabudu pamoja nasi, mjihisi mko mahali panapofaa. Majina yangu ni Mchungaji Joseph Ngaruiya John. Nimeoa mke wa kike ndio huyo, na nashukuru Bwana maana kwa neema Bwana ametujalia neema ya kuwa hapa katika jina la Yesu. So tunasoma neno katika kitabu cha First King chapter 22 and verse 48. First King chapter 22 verse 48. Tunasoma neno lake Mwenyezi Mungu mahali pale, na ili tuweze kusikia vile ambavyo Bwana anavyosema. Tusome 1, 2, 3. Now Jehoshaphat built a fleet of trading ships to go to Ophir for gold. Tusome, but they never set sail. They were wrecked at Ezion Geber. Ezion Geber ama Ezion Geber. Hili ndilo neno ambalo nataka kuzungumza katika jina la Yesu Kristo, na jua Bwana ataweza kutubariki kwa sababu ni vema kila neno lililoandikwa katika Biblia liko na ujumbe ambao tunapaswa kuelewa, maana Mungu wetu aliweza kuweka pumzi ndani ya walioandika Biblia, na kwamba waliandika wakiongozwa na neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo ndani ya kila neno la Mungu kuna neno letu, kuna fundisho letu, na kuna ushauri wetu, kuna himizo letu, na ili tuweze kuendelea kumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Biblia inazungumza kuhusu Yehoshafati akafanya merikebu za Tarshishi ziende Ofiri kuchukua dhahabu, walakini hazikuenda, kwa maana merikebu zilivunjika huko Esioni Geberi. Bwana atukuzwe sana. Maana ya Ezion Geber ama Esioni Geber, maana yake ni backbone of a man. Backbone of a man. Another name, another meaning of Ezion Geber is the giant's backbone.
Ni mtima wa jitu ama mwenye uwezo. Backbone of a man ni mtima wa mwanadamu, na tunajua backbone ndio inabeba kila kitu. Backbone, ukiona mtu backbone ama uti wa mgongo, hiyo manake ndio kila kitu. Kivunjika uti wa mgongo, you will be immobilized. Kivunjika uti wa mgongo, ukipata na shida katika uti wako wa mgongo, hata inaweza ika affect your brain, your function of your brain. Na jambo la tatu kuhusiana na Ezion Geber inamaanisha stronghold of a man, stronghold of a man ama ngome ya mwanadamu. Kwa hiyo tunapoongea kuhusu maneno hayo, neno hilo Ezion Geber, unaweza kuona maana yake kama vile ambavyo nimekuelezea. It's a giant's backbone, it is a stronghold of a man, and number three, it is a stronghold of a man. Backbone of a man, giant's backbone, and a stronghold of a man. Bwana atukuzwe sana. Habari hii ama kichwa cha ujumbe wangu asubuhi ya leo ni The Broken Ships at Ezion Geber. The Broken Ship ama jahazi zilizovunjika katika Ezion Geber. Jahazi zilizovunjika ama jahazi zilizovunjika katika Ezion Geber. Ezioni Geber. Biblia inazungumza hapa kuhusu mfalme ambaye anajulikana kama Yehoshafati. Na Yehoshafati ni mmoja wa wafalme ambao waliogopa Mungu, wafalme ambao walileta revival katika nchi ya Israeli. Na katika wakati wao Mungu aliweza kuwatumia kujiletea heshima na hata utukufu. Na yeye ingawa alikuwa na mambo haya yote mazuri, tunaona ya kwamba mipango yake aliyokuwa nayo, ya kwamba alitengeneza merikebu, na alipotengeneza merikebu akawa na nia ya kuendea dhahabu huko katika nchi ambayo tunaiita aliendea dhahabu na ili ziende zikalete dhahabu ambayo tunamuona ni kana kwamba alikuwa ni mfanyabiashara mashuhuri. Na akiwa mfanyabiashara mashuhuri, yeye aliweza kutengeneza hizi merikebu ziende, Biblia inasema ziende nchi inayoitwa Ofiri, na ili ziende zikachukue dhahabu. Lakini hata pamoja na kuzitengeneza, na akawa ametumia pesa zake kutengeneza merikebu. Haichukuagi pesa kidogo, inachukua pesa mingi na inachukua muda. Na tunaona akawa na mipango mizuri vile atakavyoweza kuboresha maisha yake, na akaketi chini ya kawaida watu ambao wana ujuzi wa kutengeneza hizi merikebu. Na Biblia inaonyesha akainvest so heavily kwa sababu alikuwa ana haja ya dhahabu wakati hizi merikebu zitakapokamilika. Na nashukuru Mungu wa mbingu kwa sababu Biblia inatusaidia. Kama asubuhi tulikuwa tunafundishwa hapa kuyajua mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na Biblia inasema ya kwamba we should commit all our plans to God, na tutakapofanya mambo hayo tutaweza kufanikiwa. Na huyu ni mtu ambaye alikuwa ana hamu na ana haja ya kuweza kupanuka. Alikuwa na matumaini na maono makubwa, kwa sababu alikuwa anaona akileta na akienda kuzichukua hizi dhahabu ataziuza na zitaweza kuweza kumsaidia kifedha, akakuwa sawa. Na nashukuru Bwana kwa sababu ya wazo hilo. Lakini tunapoendelea na habari hii, Biblia inaonyesha kwamba merikebu zikatengenezwa na zikakamilika, lakini kabla hazijanoa nanga ama kuanza safari kwenda huko Ofiri, Biblia inasema merikebu hizo zikavunjika, wala hazikunoa nanga. Bwana atukuzwe sana. Niko hapa na ili tuweze kujifundisha mambo kadhaa kuhusiana na neno hili, maana yawezekana wewe kama mpendwa, kuna mipango mingi ambayo umekuwa nayo of late, kuna mikakati ambayo umeweka Jinsi ambavyo utakavyoweza kujifaidi ama kupanuka kifedha, jinsi ambavyo utaweza kukaa vizuri, jinsi ambavyo utaweza kuweka familia yako wawe sawa, jinsi ambavyo utaweza kufungua hata duka ya pili, jinsi ambavyo utaweza kununua hata gari ya pili na ya tatu. Na hiyo yote, angalia jirani yako, mwambie ni maendeleo. Na ni vizuri tujifundishe kuhusiana na huyu mtu ambaye anaitwa Yehoshafati. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna somo ambalo Bwana anataka atufundishe ni ya kwamba baada ya hayo yote kutendeka, mikakati yote aliyoweka Jehoshafati, pesa zote alizoweza kuwekeza na akatengeneza merikebu, ikawa ya kwamba akawa na matumaini ya kuweza kupata faida na kukaa vizuri na kuishi vizuri na hata kupata sifa nzuri, lakini Biblia inasema kile alichokitengeneza hakikuweza kung'oa nanga katika bandarini. Bwana atukuzwe sana. Nataka tuweze kuona lessons of few lessons ambazo we can learn kuhusiana na the broken ship at Ezion Geber. What is the lessons ambazo tunaweza kujifundisha? Maana sisi kama wanadamu, kama wazee, kama wamama, vijana wa kike na wa kiume, tuko na mipangilio, tuko na maono na tuko na ndoto. Na Mungu anapendezwa sana na watu wenye kuota ndoto, watu ambao wana mipango mikubwa. Lakini Biblia inaonyesha tunapoipanga tunamkabidhi na ili aweze kuifanikisha katika maisha yetu. Tunaangalia masomo gani ambayo tunaweza kujifundisha na huyu mtu ambaye anaitwa Jehoshafati concerning the broken ship at Ezion Geber. Jina la Bwana litukuzwe. The first lesson that we can learn from Jehoshaphat on the broken ship at Geber, one, the broken ship reminds us of our long alliance. Our long alliance. Alliance ni muungano, mapatano ama makubaliano. Tunapoongea hayo, nataka nikupeleke katika First Chronicle, Second Chronicle chapter 20, verse 35 to 37. What was the reason behind this ship? The breakage of this ship. Tunaweza kuona katika Second Chronicle chapter 20, na nifanyiwe haraka kwa sababu ya kusibu wakati, chapter 20 verse 35 to verse 37. Second Chronicle, kama unaweza kutupatia kwa haraka. Nasema the first lesson we can learn is that broken ships remind us of wrong alliance. Na alliance tumesema ni muungano, ni mapatano ama makubaliano. Hebu sasa tusome 1, 2, 3. Later, Jehoshaphat, king of Judah, made an alliance with Ahaziah, king of Israel, who was guilty of wickedness. Tusome kwa Kiswahili. Baada ya hayo, Yehoshafati akapatana. Alliance ni kupatana, ni muungano. Akapatana na Ahazia mfalme wa Israeli, naye huyu ndiye aliyefanya mabaya mno. Verse 36 and 37, tusome 1, 2, 3. He agreed with him to do what? To construct a fleet of trading ships. After these were built at Ezion Geber. Akapatana naye kufanya merikebu za kuendea Tarshishi. Wakazifanya merikebu zile huko Ezion Geber. Verse 37. Tusome 1, 2, 3. Eliezer, son of Dodavahu of Mareshah, prophesied against Jehoshaphat, saying, "Because you have made an alliance with Ahaziah, the Lord will destroy what you have made." The ships were wrecked and were not able to set sail to trade. Ndipo Eliezeri mwana wa Dodavu wa Maresha akatoa unabii juu ya Yehoshafati akasema, kwa sababu mmepatana na Ahazia, Bwana amezivunjavunja kazi zako zikavunjika, merikebu zisiweze kufika Tarshish. Jina la Bwana litukuzwe.
Kwa hivyo somo ambalo tunaweza kulipata katika somo hili ni ya kwamba Mungu mwenyewe aliweza kuhusika kuzivunjavunja as a result of what we call wrong alliance, ama mapatano mabaya. Na Biblia inaonyesha kwamba alikuwa na mipango sawa, lakini waliopanga na yeye, aliyehusisha kupanga mipango hiyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na rekodi ya maovu. Ndipo hapo wapendwa, niwatangazie katika jina la Yesu, waweza ukawa na mikakati mizuri na mipango na hata maono mazuri, lakini ni vizuri uweze kujua ni nani ambaye unamhusisha katika mipango yako, maana sio kila mtu, sio kila rafiki, sio kila mwanaume, sio kila mwanamke, sio kila jamii ambaye unastahili kumhusisha katika mipango yako ya kukufanikisha katika maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe. Tunaona ya kwamba alikuwa na mipango sawa kutengeneza merikebu ziendee dhahabu Ofiri, lakini akashikamana na the wrong person. Niko hapa nikwambie katika jina la Yesu, yawezekana hata meli zako, merikebu zako, hata maisha yako haijawahi kunoa nanga. Mahusiano uliyojihusisha nayo, mipango na mikakati ambayo ulijiwekea haijawahi timia katika maisha yako, lakini ni vizuri ujue leo it is a result of wrong alliance. Ile jirani yako muulize ni nani ulifanya maagano na yeye, sababu hawa ndio ambao watakumaliza na wataweza kuangamiza maisha yako. You can have good vision and dreams, but I am here to submit to you, nikwambie ya kwamba you need to take care. Who are you joining? Ni nani ambaye uko katika agreement ya makubaliano kutimiza hilo ambalo uko nayo? Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Tunaona ya kwamba the lesson that we can learn in number one ya kwamba it is tell your neighbor, not every partnership is blessed by God. Hallelujah. It is not every partnership is blessed by God. Unajihusisha katika mahusiano ambayo haiwezi kumfurahisha Mungu, itaweza kuleta hasara katika maisha yako. Haijalishi ni nini ambayo umeinvest, haijalishi ni nini ambayo umeitumia, lakini tunaona kama vile ambavyo merikebu za Jehoshafati hazikuweza kunoa nanga, hata yako haitaweza kunoa, haitaweza. Sio mimi nimesema, maana ni Mungu. Maana tunasema tunataka kujifundisha the lesson about the broken ship at Ezion Geber. Hallelujah. The lesson number one ya kwamba wrong alliance can cause your ship to be broken. Angalia jirani yako, muulize ni nani marafiki ambao of late umekuwa na wao. Siku hizi kuna watu ambao unatembea na wao. Siku hizi tangu uanze kuomoka, unajua mtu akianza kuomoka anajitafutiaga class ya aina fulani, watu mnaongea lugha moja, watu ambao mna understandiana, watu ambao hata mkiweza kukubaliana mko sawa. Ni sawa, mimi sina shida. Najua mimi niko hapa kuwapatia the whole counsel ya Mungu katika jina la Yesu. Na niko hapa nikusaidie kabla merikebu yako haijavunjika. Ni vizuri urudi katika list ya marafiki yako. Hawa ambao wamefanya ufanye Mungu second priority, wacha nikwambie, haijalishi ni merikebu ngapi utazitengeneza, na you take this to your bank katika jina la Yesu. Kama hawa marafiki na merikebu ambazo unataka kuzitengeneza ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, si kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu, hakuna mahali zinaenda. Uta invest so heavy. And I'm here not to curse you, lakini nasema it is according to the Bible. Wrong alliance, ukitaka kujua you are in a wrong alliance, angalia mambo uliokuwa unafanya na siku hizi haufanyi. Angalia vile ulivyopatia Mungu kipaumbele na siku hizi haumpatii. Angalia vile ambavyo ulikuwa unahudhuria kila ushirika na maombi, lakini siku hizi kwa sababu umeokoka uko sawa. Mimi sina shida na uko sawa, lakini merikebu zako ujue hizo ambazo zimefanya uwe sawa, na wakati itafika Mungu anazivunja zote na anabaki kuwa Mungu. Mungu anaweza kubariki zisinoe nanga, na yeye anaweza kuzivunja zisinoe nanga. Mimi nawaambiaga hivi na sikuwagi na apology. Mtafuteni Mungu na mkae na Mungu cha uzuri kabla hajawalazimisha kumtafuta cha ubaya. Kama ukai na Mungu cha uzuri, Mungu anajua ile button atafinya. Kama huyu Yehoshafati Alianza vizuri, lakini tunaona akamalizia vibaya. Huyu Yehoshafati, soma habari yake uone, ndiye mfalme ambaye Mungu alimpigania bila kutumia silaha yeyote, hata silaha yeyote, hata moja. Aliinukiwa na mataifa saba na akaambiwa ya kwamba usiogope, akiwa na stress na akiwa na kuogopa, Mungu akamwambia usiogope, maana ninataka utengeneze the praise and worship, waweke katika laini mstari wa mbele, hatimaye wasifu na wamwabudu Bwana, na watakapofanya hivyo, mimi Mungu nitakuja na nitakupigania katika jina la Yesu. Wakati alikuwa na mapatano na makubaliano na Mungu, mambo yake ilikuwa sawa, sema ilikuwa sawa, lakini baadaye akamzoea Mungu. Hakuna kitu kibaya kama kumzoea Mungu. Hata Paulo alikemea wa kanisa la Wagalatia, akawaambia mlianza na roho, lakini mmemalizia na mwili. Niko hapa na ile nikwambie, kabla merike, angalia jirani yako mwambie, kabla merikebi hizo zako hazijafunjwa, cokerera Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Rudia Mungu katika jina la Yesu. Maana Mungu amekupatia a second. That is why he gave me this message katika jina la Yesu. Na ile nikwambie, you can change the alliance, you can break that covenant, you can break that alliance. Unaweza kujitoa kwa hiyo mapatano ambayo umejiweka ambayo haiwezi ikamtukuza Mungu. Chochote kile ambacho hakiwezi kikamtukuza Mungu, tafadhali kiondoka katikati yake na uvunje makubaliano yoyote kabla hujaletewa aibu. Haujaletewa aibu, maana Mungu anataka tuheshimike katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili ambalo tunaweza kusoma kupitia kwa neno hili, maana ni vizuri tuweze kujua ya kwamba Mungu wetu anatupenda na anatujali sana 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 sana. Hallelujah. The second lesson that we can learn is that broken sheep reveal the futility of human effort without God. The broken sheep reveal the futility of human effort without God. Bwana tukuzwe sana. Inatusaidia kutuonyesha jitihada zako kama mwanadamu vile ambavyo haziwezi kuleta mazao ama faida pasipo kumhusisha Mungu. Huyo mtu aliweka Mungu kando, akaingia na makubaliano na huyo mfalme ambaye Biblia inasema alikuwa na rekodi ya maovu. Niko hapa nikutangazia ya kwamba juhudi zako, Biblia inaonyesha kwamba Jehoshaphat was a wise man. He was a capable king. He had what we call the wisdom. Lakini tunaona ya kwamba wisdom without God, Bwana tusaidie sana, ilileta kitu ambacho tunaita destruction katika maisha yako. Your effort. Leo nimeihuragia mukabao kila tena na sina shida. Ukiamka mapema na Mungu hayuko katika mapema yako, hiyo mapema yako haitaleta mazao. Jina la Bwana litukuzwe. Na mimi nataka kukurudisha, angalia jirani yako, mwambie rudisha Mungu mahali pake katika maisha yako. Hii ujumbe ni kwa ajili ya kila mtu mahali hapa katika jina la Yesu. We should take God to his original place in our life katika jina la Yesu. Maana tumeweka bidii na juhudi kana kwamba hizo ndizo zinamata. But I want to tell you, your effort without God, it is futile katika maisha yako. It will never yield any fruit. Na Yehoshafati hivyo ndivyo ambavyo alivyofanya. Jina la Bwana litukuzwe. The Bible says in the book of Psalms 127 verse 1, Zaburi 127 mstari wa kwanza inasema, unless the Lord builds the house, they labor in vain that build it. And kama Mungu hatahusika kujenga hiyo biashara yako, hiyo jamii yako, hayo masomo yako, chochote kile ambacho unajenga, kama Mungu hajahusika, hiyo ujenzi wako ni kazi ya bure. Yehoshafati hakuhusisha Mungu, lakini akahusisha mtu ambaye alikuwa ni mwovu. Naye Mungu akiwa juu mbinguni akaja na akaonyesha hekima yako yote ni bure. Haikunoa nanga na hata haikutoka katika the harbor. Bwana tusaidie sana. Inawezekana ukawa uko hapo, hata na wewe umeonyesha bidii na ni vizuri, lakini bidii zako umemweka Mungu kando. Mungu anajua kudili na sisi, na wakati anapodili na sisi anajidhihirisha na anajionyesha kwamba hakika yeye ndiye Mungu mwenye enzi katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. You can have the right resources. You can have the right tools. You can have the right location. But if God is not in it, I tell you, your ship will break. Bwana tusaidie sana.
Ndio kuna watu wanasema kwamba aliweka biashara in a very strategic place. Biashara kuwekwa in a very strategic location means nothing if God is not in it. And I want to appreciate those people who normally appreciate God in their life. In this church, I have so many members, I have several members. I have not so many, I have several members ambao wameweza kutambua jambo moja katika maisha yao. Before they embark on anything, wananiitaka kama mtumishi, si kwa sababu ya bahasha. Mimi siendagi kwa sababu ya bahasha, maana hata hizi bahasha naweza nikurudishie, lakini Mungu abaki akiwa Mungu katika jina la Yesu. Haleluya! Lakini wanapata ufunuo ya kwamba kabla ya kuanzisha hata kuingia nyumba yoyote, kuja mchungaji uiombee. Wakifungua biashara hivi, wanaita mchungaji, kuja uiombee. Akinunua gari hivi, kifungua ananiletea, ananiambia kuja uniombee. Jina la Bwana litukuzwe. Hii maana ni kusema ni kumkabidhi Mungu mambo yao, na yeyote aliyeanza na Mungu, nataka nikwambie, atamalizia na Mungu katika jina la Yesu. Lakini huyu Yehoshafati alianza vizuri, akaanza vizuri na katika hali ya utauwa wa Mungu, lakini tunaona ya kwamba akaegemea katika habari ya kujiamini na akajitegemea sana, na akaona ni mkono wake na akaona ni kidole chake. Lakini Mungu alipotoka katikati ya mradi huo, mradi huo ukabomoka, haukunoa nanga. Mungu akusaidie katika jina la Yesu, sababu alikuleta hapa usikie ujumbe huu. Maana yawezekana kuna mipango. Angalia jirani yako, uko na mipango ya biashara, uko na mipango ya uhusiano, kuna partner unayemtafuta, lakini wrong alliance itaweza kuleta breakage ya merikebu yako, haitaweza kunoa nanga. Hallelujah. The third lesson we can learn is that broken ships redirect us to depend on God alone. Broken ships redirect us to depend on God alone. Ukielewa merikebu yako imevunjika, hii somo ambayo tunaenda kusoma ni ya kwamba umrudie Mungu kwa haraka katika jina la Yesu. Hallelujah. Because sometimes God allows our plan to collapse so that we can learn to trust his plan. Wakati mwingine Mungu anaangusha mipango yako yote na ili uweze kutegemea mpango wake katika jina la Yesu. Hallelujah. So we can see from this lesson that the ship broke at Ezion-Geber, which means the backbone of a giant. Inaweza ikawa ni mtima, ya, the backbone, mtima wa jitu. Lakini hata kama ni the backbone of a giant, it never sailed, it never took off. Maana Mungu anaweza kunullify anything that he will do without involving him katika maisha yako. The Bible says in the book of Proverbs chapter 19 and verse 21, because broken ships redirect us to depend on God alone. That is lesson number 3 we can learn. Proverbs 19 verse 21, the Bible says this. Proverbs 19 verse 21, the Bible says this. Many are the plans in man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Many are the plans in man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Ndani ya moyo wako una mipango mizuri. Angalia jirani yako, mwambie uko na mipango mizuri ya kuomoka na hauna shida. Mwambie mimi sina shida ya kuomoka kwako. Unajua ukiomoka ni wewe, sio sisi. Mtu anaomoka kivyake na kuomoka kwako haituhusishi, hakuna mahali inatuhusisha sisi, si kweli? But I'm here to tell you kwamba mipango yote ulio nayo ya kuomoka, Mungu anaweza kuvunja merikebu na hii mipango hiyo yote uliyokuwa nayo akuelekeze kwake katika jina la Yesu. Na ninaomba Mungu kabla hajavunja merikebu yako, katika jina lako mwambie mrudie Mungu katika jina la Yesu. Mrudie Mungu katika jina la Yesu. Tafuta uhusiano na mapatano yake, maana yeye ana uwezo, anangojea na anakaa kimya na anaangalia kufanya mambo yote, lakini wakati unafikiria kwamba kameiva, kameshika sana, merikebu zinavunjwa. Utadu, uliza jirani yako, mwambie utadu. Na sio si mimi basi nitakuja kuzivunja, lakini ni mwenye huyo unayemtumainia anazivunja, anazivunja. Uliona dili hiyo iko sawa, lakini inavunjwa kwa sababu Mungu wetu angependa kulidirect maisha yako kwake katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Tell your neighbor, neighbor, sometimes God must break your ship so that he can save your soul. Kama wewe unaona merikebu ndizo za maana sana, anazivunja so that he can save your soul. Maana Biblia Yesu aliuliza, Ni nini kitamfaidi mtu apate dunia yote na mali yote, hatimaye apoteze uzima wake? Uzima wako ni wa maana, na Mungu anaweza kuvunja hiyo merikebu, avunje hiyo biashara, avunje hiyo kazi, ufutwe, na ili aweze kuokoa moyo wako katika jina la Yesu. Kama hiyo biashara na hiyo kazi ndio inafanya uwe unalo kile Ngai, Mungu anaweza kuivunja. Umeona amevunja. Najua hili neno ambalo nataka uchukue ujue inaweza ikavunjwa. Hiyo kitu ambacho unalinga na inaweza ikavunjwa, na ili Mungu abaki akiwa Mungu katika jina la Yesu. Mungu amevunja mpaka hali ya mahusiano ameivunja. I am a witness to that. Mungu amevunja mahusiano na ili ya save your soul. Mungu amevunja biashara. Nimeona nyingi zikivunjika. Nimeona kazi nyingi, hata mtu aliyekuwa wa maana akafutwa kazi na ili aweze kuokolewa roho yake katika jina la Yesu. God can do, tell your neighbor, God can do anything. Na ili akurejeshe kwake katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. Lesson number 4 ambayo tunaenda kusoma from the broken ship at Ego. Inaitwa Ego? Eh? Eh, hiyo. Ezion Geber. Jina la Bwana litukuzwe. Another lesson ya kwamba broken ships, it prepare us for a better blessing. Broken ships prepare us for a better blessing. Ikiwa meli zitavunjwa na wewe uwe umemrudia Mungu, Mungu atakutayarisha kwa sababu ya baraka kubwa kuliko hizo. Bwana tukuze sana. Hallelujah. Tell your neighbor, neighbor, Jehoshaphat lost the gold. Simwambie Jehoshaphat lost the gold, maana hakuiendea, aliziendea. Hakuziendea. He lost the gold of Ophir. But one thing that he kept is the favor of God upon his life katika jina la Yesu. You can lose all the gold that you are intending to get, but you retain the favor of God in your life. And one thing that will make you succeed, one thing that will make you successful in this life, it is the favor of God, not the money. It is the favor of God. Kibali cha Mungu kikiwa juu ya maisha yako, count yourself blessed katika jina la Yesu. Maana kibali cha Mungu kikiwa juu yako, God can start with you with nothing from the scratch. Mungu akuinue na wewe unasema hii ilitoka kwa makaa, from charcoal to gold. Jina la Bwana litukuzwe. Kama huyu alikuwa anajiita Karume, asi alikuwa anasema from charcoal to gold. Ukibaki na kibali cha Mungu baada ya merikebu zote kuvunjwa, unaweza kuinuka na unaweza kusimama tena katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Tunaona ya kwamba later wakati ambapo alipoweza kuvunjiwa hizo merikebu, baada ya kuonyesha aliretain kibali cha Mungu. Mungu aliokoa moyo wake, lakini alipoteza merikebu, lakini akaretain kibali cha Mungu. In the book of Second Chronicle chapter 20 and verse 30. Second Chronicle chapter 20 and verse 30. We can read the word of God there na ili uweze kusikia kile ambacho alichokipata katika maisha yake. You can lose the sheep, you can lose the gold, but you retain something ambayo ni more meaningful than the gold and even the sheep ambayo ulikuwa unang'ang'ania katika maisha yako. Second Chronicle chapter 20 and verse 30, Biblia inasema maneno haya. Second Chronicle 20 verse 30. This is what the Bible says. And the kingdom of Jehoshaphat was at peace, for his God had given him rest on every side. Angalia jirani yako, mwambie unaweza ukapoteza merikebu. Na Mungu alikuwa na haja aokoe maisha yako, akupatia amani ambayo inagharimu pesa mingi kuipata. Mungu anaweza baadaye tunaona Yehoshaphat alimalizia vizuri na Mungu katika jina la Yesu. Baada ya hiyo deal, baada ya alliance kuvunjwa, alimalizia vizuri na Mungu katika jina la Yesu. Niko hapa niweze kusema ya kwamba God may block, He may block a lesser blessings to prepare you for a greater one. Bwana atukuzwe sana. Mungu anaweza kuziba kabaraka kadogo ambaye kamefanya ujazwe na kiburi, ambaye imefanya ujione kana kwamba ni wewe tu, lakini akaondoe na ili aweze kukuheshimisha kwa sababu ya baraka kubwa ambayo amekuwekea. Bwana atukuzwe sana. Kwa jirani yako mwambie usicheze na Mungu. Huyu Mungu tunayemwamini ni moto, na akisema ni moto, he means it. Huyu Mungu tunayemwamini anaitwa a jealous God, ni Mungu mwenye wivu, na hata kubali Hata alisema na kupitia kwa kinywa cha Isaia, hatakubali utukufu wake kuweza kushiriki na mtu mwingine. Bwana atukuzwe sana. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Ni vizuri kuweza kuangalia, you need to examine the alliance ambazo uko nazo. Are you yoked with unbelievers katika maisha yako? Maana Biblia inasema ya kwamba kuna uhusiano gani kati ya mtu ambaye ameokoka na watu ambao hawajaokoka? In the book of First Corinthians chapter 6 and verse 14, maana tunasema ya kwamba for you to succeed katika maisha haya, you need number one to examine your alliance today. Number one, katika hiyo angalia Biblia inasema First Corinthians chapter 6 verse 14 inaongea kuhusu tujiulize kama vile ambavyo Paulo alivyoweza. Is it second? Weka second. Second Corinthians chapter 6 verse 14. I think I wrote. Weka second. Imepotea. Hebu tusome 1 2 3. Sababu tunasema for you to succeed, kama merikebu yako itanoa nanga, lazima ujiulize what kind of alliance ambayo umeweza kufanya. Biblia inasema usifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani katikati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tusome kwa Kiingereza, maana nyinyi ni Waingereza. Do not be yoked together with unbelievers. Na unasoma na ikiwa inawekwa full stop. Full stop maana yake ni kusema uweze kufika mwisho. Alafu una pick. Inauliza, for what do righteousness and wickedness have in common? Or what fellowship can light have with darkness? Leo jirani yako mwambie, tupilia giza zozote za kila aina katika maisha yako. Tumwambie, tupilia giza zozote katika maisha yako, kwa sababu wewe ni nuru. Maana Biblia inatuita nuru ya ulimwengu, na ukijihusisha na giza, hiyo giza itakufunika na hakuna mahali utaenda, hakuna mahali utaenda. Ni aidha ufunike, uangaze kwa giza ikimbie, ama giza ikufunike. Giza ikikufunika, maisha yako kalas inaishiaga hapo. Namba 2, kama utafanikiwa, you need to acknowledge God in your plans. You need to acknowledge God in your plan. Uweze kutambua ni Mungu, si kidole. Unajua kuna watu wanasema niko na kidole nikiwekea kuku inaungua na agua, ni kuugua ama ni kuagua? Ni kuagua vifaranga zote. Angalia jirani yako mwambie si kidole, ni Mungu katika jina la Yesu. Kuna watu wanafikiriaga ni kidole wako nayo na wanasema hivi ni kidole cha biashara, ni kidole. Angalia jirani yako mwambie si kidole, ni Mungu katika jina la Yesu. Yehoshafati alifanya mambo yote akamweka Mungu kando, akatumia pesa zote akamweka Mungu kando, lakini Mungu akaja kumuonyesha ya kwamba mambo haya yote unayoyafanya, he never acknowledged God in his plan. Bwana atusaidie sana. So don't build your ship without his blueprint. Najua mtu ambaye alikuwa kwanza kuambiwa atengeneze merikebu alikuwa ni nani? Noah. Akaambiwa upana, urefu, kina, chochote. Alipewa the length, the width, the height ya merikebu atakayoitengeneza. So wakati mwingine unafanya mambo bila kumweka Mungu na yeye mwenyewe anaweza kuifunza. The third thing for you, in order for your ship iweze kunoa nanga, ni ya kwamba you need to accept divine redirection. Accept divine redirection. Wakati ambapo umepotoka njia, Mungu anaweza kuinuka akuletee neno kama hili, akuelekeze kwa mahali ambapo panafaa, akuerudishe katika njia yako, maana Mungu wetu anatuwaza mawazo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Because broken ships are so painful. They are so painful, but they are purposeful. Merikebu zilizovunjwa zinauma sana, lakini ziko na malengo mazuri katika maisha yetu. Utaangalia hizo unasema hii nilifanya bila Mungu, hii nilifanya bila kuhusisha Mungu, lakini saa hii hii ni funzo kwangu katika jina la Yesu.
Najua mambo mengine haihitaji ufundishwe upelekwe shule, lakini unaweza ukafundishwa na Mungu mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Number 4, kama merikebu zako zitainuka, you need to trust God for greater blessings. Hallelujah. Tell your neighbor, neighbor, what you lost at Ezion-Geber cannot be compared with what God wants to bless you with katika jina la Yesu. Kile ulichoona kana kwamba kilikuwa cha maana kwako Ezion-Geber, but mbele ya Mungu ni takataka. Anaweza kukubariki na kitu kingine kizuri katika jina la Yesu. Kwa hiyo mwambie, wacha kulilia vitu vilivyovitupa Ezion-Geber yako. Najua kuna watu hapa wako Ezion-Geber wameshikilia merikebu zao na vile niliinvest. Najua kuna masponsa hapa wakikumbuka vile waliinvest kwa hawa watu. Eh? Naongelea watu ambao wako live. Niliinvest kwa hiyo kasichana, vile niliinvest kwa hiyo baba. Acha ushindwe wewe na huyo baba wa wenyewe. Sasa watu wengi wameshikilia wako Ezion-Geber, wanalia vile ulinunua kiatu umfurahishe huyo baba na hakenile hajafurahishika. Ulijaribu kumfanyia kila kitu lakini hakuna kitu ulifanyia. You never won his heart. Angalia jirani yako mwambie toka Ezion-Geber, maana Mungu ana mambo mazuri anataka kukubariki nayo katika jina la Yesu. Wacha kulilia mambo uliyopoteza Ezion-Geber. Ati nilimnunulia simu. Simu ni gari ya bei kali. Si ulimnunulia wewe, unajua kweli ulimnunulia umuhimu, lakini haikunoa nanga. Uhusiano hiyo haikunoa nanga. Na unapomtajia hiyo aliikanyaga akaweka chini, akakanyaga akamwambia potelea mbali na hiyo vijia hapa ya takataka. Lakini nataka kusema hivi kwa sababu mimi sina mambo mengi ya kusema. Ni vizuri utoke, angalia jirani yako mwambie ujumbe wa leo ni utoke katika Ezion-Geber yako. Mimi sina mambo mengi ya kusema, ni utoke katika Ezion-Geber yako. Ile inaweza kuwa ni ya uhusiano, ile ikawa ni ya biashara mbaya mbaya, na unasema ya kwamba utaomoka. Wacha, wacha, tafadhali wacha nikuone kama nabii wa hii nyumba katika jina la Yesu. Utakuja kujuta, utakuja kulia, na hakuna kitu ambacho kinauma kama kukaa ukihesabu ile investment ulifanya Ezion-Geber, Ezion-Geber bila Mungu. Maana Ezion-Geber Mungu hahusikani, Mungu anaweka kando. Lakini niko hapa nikwambie kama utaomoka, uhusishe Mungu katika mipango hiyo katika jina la Yesu. Maana Mungu atakwambia hiki ni kibaya kitoe, hiki ni kibaya hatuandamani na wewe. Ukiwa na hii mimi sitakubariki katika maisha yako. Bwana atukuzwe sana. Nataka tusimame katika miguu yetu. Sina ujumbe mrefu, nimeukata kwa sababu ya Ezion-Geber. Tuombee wale wako Ezion-Geber yao. Wacha kushika shida ukipasa papasa merikebu ambayo haikunoa nanga. Yale jirani yako mwambie wacha kupasa pasa pasa pasa. Sema vipi? Wacha kukumbuka kumbuka. Wacha. Whatever you lost at Ezion-Geber, it was not meant for you. It was not meant for you. Just prepare your heart. Prepare your heart to receive that which God is preparing you for in the mighty name of Jesus. Na ni vizuri nikuambie hapa katika jina la Yesu Kristo. Hata wanasema when the deal is too good, you need to think twice. You need to think twice. Hiyo mtego ambao umewekewa ya kunasa, fikiria mara mbili, kwa sababu Mungu anataka upoteze dhahabu. Sikiza niseme hii na ujasiri. Mungu ako tayari upoteze dhahabu, aokoe moyo wako katika jina la Yesu. Na Mungu hajalishwi na dhahabu zinapopotea kama ameweza kuwini moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuende mbele za Bwana tujiulize, ni nini hii ambayo tumepoteza katika Ezion-Geber yetu? Mahali ambapo meli zinavunjika hazitii.